Ndugu wananchi, biashara na matumizi ya dawa za kulevya nalo pia ni tatizo sugu linaloendelea kuiathiri jamii ya Watanzania na kuilazimu serikali kutumia fedha nyingi kwa matibabu ya waathirika. Kwa mfano, hadi kufikia mwezi Disemba mwaka jana 2021, huduma ya tiba ya dawa ya methadone kwa watumiaji wa dawa za kulevya ilipatikana kwenye vituo vikubwa 11 na vituo vidogo 4. Vituo hivyo vilisajili waraibu 10,600. Waraibu 10,600. Hawa wote ni vijana wa taifa hili kwenye mikoa 8 ya Tanzania Bara. Hapa hatujasema hali ilivyo Zanzibar. Aidha, nyumba za upatikanaji nafuu yani sober houses 45 zilihudumia waraibu 3,110, wanawake 160 na wanaume 2,950. La kushukuru ni kwamba hapa hakuna gender equity, hakuna gender equality wala gender equity. Wanawake ni wachache 260, wanaume ni 2,950. Na hawa ni kutoka mikoa 11 ya Tanzania Bara. Wagonjwa 189,000 walipatiwa tiba ya uraibu na magonjwa yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Hapa ndugu zangu, pana gharama mbili kubwa. Gharama moja ni fedha inayotumiwa na serikali kutibu watu hawa, lakini gharama ya pili ni upotevu wa nguvu kazi ya taifa, na hiyo ndio gharama kubwa kubwa zaidi kuliko hata ile ya upotevu wa fedha.
Swahili Villa's in the building.